Yes, bana ni aje Carrymastory TV na kusogezea hii hapa nyingine ambayo pia imetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kama unafuatilia vizuri sana mtandao wa TikTok, kuna clip moja imetambaa ikimuonyesha mshikaji ambaye pia niko naye. Watu kama wanamfananisha na Jux kwenye pitia mitandao ya kijamii. Nimeona baadhi ya comments za watu wengi sana wakidai kwamba mshikaji kwa 100% anafanana sana na Jux, msanii wa Bongo Flava tunamfahamu sote. Bana, Carrymastory TV tuna exclusive na mshikaji. Mimi naitwa Roger, behind the camera niko na mshikaji wangu aitwa Kevin Charles. Mzee wangu unakuaje?
Kama kawaida mzee, niko fresh kabisa.
Uko fresh eh? Bana, nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe. Unajua mimi nilivyoona kwenye ile clip na nini nikasema dai bana, huyu ni Juma au nani huyu?
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana mzee.
Okay. Sawa, nataka kusikia kuhusiana na hizi comments za watu ambazo pia mimi nimeziona sana kwenye mitandao ya kijamii kwa asilimia kadhaa. Kama na wewe kwa upande wako umekutana nazo, hem, tuambie kuhusiana na hili ambalo pia watu wanadai kwamba kwa asilimia kubwa unafanana sana na Jux. Ni kweli sometimes mtaani watu wanakutana nao wanakwambia mzee baba bana unafanana sana na Jux?
Yeah, ni kweli nakutana na hizo changamoto nyingi sana na watu wengi sana kwenye mitandao, ma message ya.
Okay. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Chris.
Chris.
Yeah.
Chris, kwenye Instagram yako nimeona tena imeongezewa Chris Jux.
Yeah, kutokana na watu wanavyonifananisha na Jux.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa nakubali ile watu wakikwambia bana Chris unafanana kinoma na Jux. Unajua kuna watu wengine waga sometimes akiwa anakuambia bana unafanana na Jux, huwa anaweza kama bana unanikata mzee baba, huwa na mimi sifanani naye mshikaji wala ni mimi kwa kimpango mpango wangu.
Yeah, hilo jina nilikubali. Yeah, kutokana na msanii pia, msanii the way jinsi alivyo, ni msanii mzuri, alafu ni msanii ambaye namfuatilia, alafu na nampenda sana. Yeah.
Kwa asilimia kubwa kwenye TikTok clip ambayo imekuonyesha ni vile ambavyo ulikuwa unaimba nyimbo ya Jux ile, watu wakanasema da, juzi kati hapa Juma tulimuona pia Jux amepiga ile bridge na wewe kwa umepiga kabisa ile bridge. Ni jinsi ambavyo Jux anakifanya na wewe unafanya au inakuwaje?
Yeah, nilipenda tu walivyofanya vile, nikasema na mimi ngoja nikajaribu, ndio nikaya.
Muonekano wako na kitu ambacho anakifanya Jux ni the same au wewe kufanana na pia unajaribu jaribu kuimba nyimbo zake?
Ah, na hapana mimi siimbi. Yeah, ila
Kwa hiyo kwenye ile clip uligeza tu, si ndio?
niligeza tu. Ila sio msanii, siimbagi kwa kweli.
Okay. Yaani hem niambie sasa unafanyaje sana sana mjini hapa tukiachana na muonekano wako wewe ambao unafananishwa sana na Jux?
Ah, mimi nafanya biashara. Yeah, nauzaga nguo online. Yeah.
Ulishakutana na Jux?
Yeah, nishakutana naye mara nyingi sana.
Wapi?
Nishakutana naye dukani, alishai kunialika kwenye yacht. Yeah, muda mwingi sana nakutana naye. Yeah.
Kwa hiyo kumbe mara nyingi mna ball mnakuwa.
Yeah, tuna ball, tunawasiliana pia. Yeah.
Nani alimwambia Jux kwamba bana kuna mshikaji anafanana na wewe?
Dada yake Fatma. Yeah. Yeah, alimwambia kuna mtu amefanana na wewe pale, twende tukamuone dukani. Nakumbuka siku ya kwanza ndo akaja, akaniona, alifurahi, tukapiga story mbili tatu, tukabadilishana namba. Yeah, baadaye pika tunawasiliana tu kawaida.
Kumbe yeye ndo alianza kukutafuta sana.
Hapana, yani alienda dukani kwake. Nakumbuka ilikuwa ni Sinza hapo. Ya, akaambiwa kuna mtu bwana mnafanana naye vile vile na anafananishwa sana na wewe, twende ukamuone. Akaja dukani ofisini kwangu akaniona, tukapeana salamu hivi na hivi basi. Alifurahi na mimi nilifurahi pia kumuona kutokana na tuje kuonana. Yeah.
Okay. Wakati watu wanakuambia unafanana na Jux, mara nyingi huwa unatamani kukutana naye face to face.
Ilikuwa natamani sana. Yeah, toka niko mkoani, nilikuwa natamani sana.
Ah, kwa hiyo kumbe hizi story umeanza kuambiwa tangu huko mkoani.
Toka niko mkoani Tanga.
Okay.
Yeah, kama unafanana na Jux, unafanana na Jux. Na kuja huku sasa ndio ikawa ndipo katika harakati za kumtafuta, je nione je ni kweli. Yeah, siku kuonana ndio nikafurahi.
Okay.
Yeah.
Sawa, kutokana na muonekano wako labda kuna deals ambazo umezipata watu labda kufanya nao kazi kwa sababu unafananishwa na Jux.
Yeah, napataga kwenye mavideo, mtoto akitaka kushoot, hata hivyo sinifanya biashara kwa masuala ya nguo nguo nini nakuwa nakupata na wateja pia. Kutokana hivyo hivyo, yeah.
Juma Jux aliwahi kujaribu labda kukutumia kwa sababu ya muonekano ambao unafanana naye kwenye video zake, au alisha kukugusa maybe?
Hapana, tukikutana ni story basi. Hapana, hajawahi kunitumia kwa kitu chochote kile. Yeah.
Unatamani maybe ufanye naye kazi?
Natamani sana. Natamani sana kufanya naye video, kufanya naye kazi, baadhi ya kazi nyingine tofauti na video ya.
Juma ni mtu fulani ambaye Jux ni mtu fulani wa fashion sana, na mara nyingi tunamuona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram pale akiposti like anaonekana kama model fulani hivi, jinsi ambavyo anaonekana na umodo na nini na nini, mavazi, na wewe unafanya hicho hicho.
Yeah, nafanyaga hicho. Sema sio mtu wa picha sana, ila ni katika harakati hizo hizo tena sasa hivi za kuanza.
Okay. Unamaanisha nini kusema mtu asio wa picha?
Yaani sio mpenzi sana wa kupiga picha na kuga niko busy sana na kazi. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeanza hizo harakati. Yeah.
Sawa, nataka kusikia kutoka kwako kwa sababu Juma Jux ni mtu ambaye pia unamkubali, unafurahia na muonekano ambao pia uko nao. Siku ya kwanza ile ambayo umeona kwamba Jux ameachana na Vanessa Mdee, ulichukuliaje? Kwa sababu ni mtu ambaye pia role model wako unamfuatilia na nini.
Chukulia kawaida tu. Si unajua hata katika mahusiano huwezi jua vitu vingapi vimetokea kati yao yeye na mwanamke wake mpaka kufikia kule. Yeah. Japokuwa waliendana, nilipenda sana kapo yao, lakini mwisho wa siku kaona hakuna kenye mwanzo kakosa mwisho. Yeah.
Ukumshauri bana, brother, rudiana bana na Vanessa, mbona mko mnaendana?
Hapana, siwezi. Siwezi mshauri. Hapana, siwezi mshauri. Yeah.
Ukisikia mtu anamsema vibaya Juma Jux kwenye mmekaa labda mnapiga story sehemu, unaweza kumfanyaje?
Eh bwana, najisikia vibaya sana. Kwanza ukiniambia tukatoa nyimbo mbaya najisikia vibaya.
Inatokaga ile mmekaa na washikaji sema, ah, Jux bana atakatoa nyimbo mbaya.
Ah, na huwaga siwaelewi. Mtu huwezi kuniambia juzi katoa nyimbo mbaya, sijui hajapendeza, hapana. Kwangu mimi atachitoa kwangu mimi ni yes. Yeah.
Kwa hiyo mtu ulishe kusikia wengine wanasema na nyimbo ya Jux ni mbaya.
Wanasemaga hii nyimbo sio kali safari hii nyimbo hivi na hivi, lakini mimi hapana. Kwanza naweza nikaondoka hiyo sehemu. Kileta hizo story. Yeah.
Kwani kama nyimbo mbaya mtu asisemwe?
Hapana, sasa wewe sema kivyako vyako, lakini mimi sipendi mimi niwepo afu useme wakati naona kitu kizuri. Sijai kuonaga nyimbo mbaya Juma. Yeah.
Inatokea labda Juma Jux ambaye pia unamwangalia kwenye mitandao ya kijamii, ah, leo brother kama hajapoa hivi, hajapendeza na nini. Yaani mbona kawaida sana leo.
Hapana, napoaga muda wote.
Ah, au kwa sababu unafanana naye ndio maana
Na sio kama namtetea, anapendeza. Nitaimwe. Kwani kuna msanii gani mwingine anapendeza zaidi ya Juma? Hakuna.
unasema?
Hakuna msanii anayependeza zaidi ya Juma kibongo bongo.
Sio kweli bwana. Kuna watu wakina Diamond Platnumz, wakina Medi PhD.
Diamond wanapendeza, lakini hakuna anayemzidi Jux. Ana uvaji kitofauti. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia kibongo bongo tukiamua tuweke top 5 katika wasanii ambao pia wanapendeza, Jux tunaweza tukamweka namba ngapi? Yani namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5.
Namba 1. Ah, namba 1. Mbona inajulikana hilo swala. Yeah, namba 1 Juma.
Kwa hiyo unaweza ukaniambia hakuna msanii yoyote bongo ambaye anamfikia Jux kwa ajili kwa kupendeza.
Hapana, hakuna. Sijai kuona.
Utapigwa mawe wakina Jux, watu mashabiki wa Diamond Platnumz wakikusikia.
Kwani Diamond anapendeza, anapendeza, ila kuna vitu vinazidiana. Yeah.
Kitu gani special ambacho pia unakiona kwa Jux sana sana?
Special kwa the way jinsi alivyo.
Jinsi ya kupendeza na nini.
Ah, ni msafi sana. Yeah, ni mtu ambaye ni msafi, yuko smart. So mtu wa kuvaa alafu vitu vingi sijui marangi rangi, hapana.
Okay. Kwa hiyo rangi rangi wewe ndo kwako hapana.
Pendagi. Hapana kwa kweli.
Okay.
Yeah, ana uvaji wa kitofauti sana.
Sawa. Tumeona Juma Jux na African Boy, moja kati ya brandi kubwa. Tumeona sasa hivi biashara yake imekuwa kubwa sana. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye pia unafanya mavazi, unaizungumzaje brand ya Jux kwa jinsi ambavyo pia ameibrand African Boy na vitu kama hivyo?
Ah, ni kitu kizuri sana. Mpaka kufungua biashara kama vile na kuwepo yeye mwenyewe ni kitu kizuri sana. Kwa sababu brand yake ni kubwa na haijawahi kushuka chini. Takriban sijui ni miaka mingapi sasa, lakini haijawahi kushuka. Zimekuja brand nyingi, mavazi mengi ya wasanii, lakini yote yamepotea. Lakini bado kasimama kwenye namba 1. Yeah.
Sawa. Kuna challenge yoyote ambayo pia maybe uliwahi kukutana nayo kwa sababu ya muonekano wako, maybe labda umeenda sehemu watu wakasema ah, Jux gani, labda Jux Rapa, unajua zile.
Ah, hiyo nilikutana nayo Nairobi. Yeah, nilienda Nairobi nakumbuka kama baada ya wiki 2 zilizopita. Nikakutana na wadada wengi sana. Shangilia shangilia kujua kama ni Juma, lakini wapi. Juma mwenyewe anashangaa Juma ni mfupi, mwili mwembamba. Kwa hiyo nilikutana nayo sana. Nakutana nayo sana Moshi, Redstone pale, sio kukutana na hiyo changamoto, watu kuomba picha. Yeah. Ila watu wengi sana, asilimia nyingi sana wanajua ni mdogo wake kabisa. Yeah.
Kwa hiyo mtu
Endapo mtu akiniambia sijui wewe unafanya Jux, mdogo wake Jux. Namalizaga hivyo tu, mdogo wake.
Kwa hiyo ulivyoenda Nairobi ni wadada walikushobokia.
Ni wadada sana, ni wadada wengi.
Kwa hiyo uliunga moja kwa moja.
Mimi naliunga tu. Tutajua mbele huko. Jux, hivyo hivyo ya picha tukapiga vini. Ya. Baadhi zingine nawaelewesha, naambia bwana hamna mdogo wake. Kwa wengine nashimiana nao naambia hamna, nimefanana naye tu, ni mshikaji ya.
Sawa, kwa jinsi ambavyo mtazamo wako unavyouona, utofauti wako na Jux ni upi? Tukiachana na urefu na ufupi, kwa jinsi ambavyo unavyoiona. Na maana yangu kuuliza hilo swali kwa sababu nimekutana na comment nyingi sana. Kwa jinsi ambavyo unavyojiona, unafanana sana sana sura na kitu gani kingine ambacho unahisi kwa upande wako?
Kwamba kitu kingine ambacho nimefanana naye, mimi naona tu sura kidogo.
Sura. Rangi.
Na rangi hapana. Yeye kidogo mweusi, mimi kidogo mweupe. Yeah.
Watu baada ya kupost ile clip kwenye mitandao ya kijamii wakasema, ah, Juma, nilivyoiona hii clip nikahisi kama Jux akaanza kujichubua hivi.
Nimeona zile, sio wengine umemzidi sijui uzuri sijui nini na nini, comment ni nyingi. Yeah.
Zilikuwa zinakukata zile comment ukiona vile.
Sipendagi sana. Napenda zile comment umefanana na Jux, umefanana na Jux, nimependa hivi ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na Juice Cut pia mwaka jana I think ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya vizuri sana, ngoma ya mdogo wetu Marioo Bia Tamu. Nilikuona pia ulitoka kwenye ile video na I think pia kuna makubaliano fulani ambayo pia alisababisha tukamuona Chris Jux mle ndani ya ngoma ya Bia Tamu na jinsi ambavyo approaching kutoka kwa Marioo mpaka wakatokea kwenye ile video.
Okay, alinicheki badi. Alinicheki nakumbuka. Aliniona tu kwenye Instagram tu humu, lakini ndio mtu ambaye tunafahamiana japokuwa sio karibu sana. Ya, akaniona akaona anafaa huyu kuwepo kwenye hii video. Akamcheki Leo, akaambia unajuana nayo kama vipi, na namba yake mcheki aibuke, ya ndo nikaenda. Ya.
Ulilipwa.
Ya. Kwani sasa nitafanya kitu bure lazima. Ya.
Ulijisikiaje baada ya kutokea kwenye video moja kubwa na ngoma moja kubwa ambayo ngoma ilienda viral? Kwa sababu ukisema moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi kibongo bongo, huwezi kukosa kumtaja Marioo, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Baada ya ile ngoma kwenda viral na nini, na imekupa deals kiasi gani maybe?
Deals nyingi. Japokuwa wanawake ndio usumbufu mwingi, lakini deals ndio
Wanawake wanakusumbua sana.
DM imekuwa ni nyingi sana. Yeah.
Bwana kwambia dada tena huko jamani, instani jamani, instani huko.
Hapana, ni hai tu, nyingine story, nyingine naomba namba yako, ya tu marafiki ya hivyo. Yeah.
Kwa siku unapata DM ngapi za watoto wa kike?
Hai sana ni nyingi sana, huwaga sifungui sana.
Okay.
Funguaga chache ya. Ni nyingi.
Sana sana unazungumza nini?
Na wana wengine tu wanaambia tumekupenda. Ya, nimependa jinsi ulivyo, unafanana na Juma hivi ya.
Upo kwenye mahusiano sio?
Ya, nipo kwenye mahusiano.
Ndio hicho kinasababisha wa crush wale wadada, si ndio?
Hapana, si wa crush kihivyo, napenda wawe marafiki. Yeah. Yeah.
Shemeji yetu labda hamaindi jinsi ambavyo wadada wanakusumbua, kwa sababu mwisho wa siku anaweza kukwambia usitumie mtandao wa Instagram, usitumie TikTok kwa sababu hizi challenge ni nyingi.
Hapana. Hapana, waga shiki simu yangu afu ajue mambo yangu. Yeah, sipendi kushikiwa simu na mwanamke.
Baba, DM ni nyingi.
Yeah. Yeah, na deal nazo mimi mwenyewe sijua.
Okay.
Yeah, kila mtu ana simu yake. Yeah.
Sawa, na cha mwisho pia tumalize, labda una kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukamwambia Jux ambaye mara nyingi umefananishwa naye labda kupitia biashara yake hata ya African Boy, ama kutokea kwenye video zake, ama kukutumia kama moja kati ya washikaji ambaye pia unapamba. By the way, umesema unafanya modeling, unafanya fashion na vitu kama hivyo. Cha mwisho ambacho pia unatamani sana kumwambia Jux kupitia kamera yetu.
Yeah, napenda tu azidi kutoa ngoma kali, biashara yake azidi kuikuza zaidi. Yeah, atoe ajira kwa vijana tena kama hivyo. Unajua wengine wapo mtaani hawana ajira yoyote. Yeah, ila napenda sana azidi kukua kimziki sana. Yeah, azidi kutoa ngoma kali.
Sawa, thanks sana kwa ajili ya time yako mzee baba.
Haina noma.
Bana, tumepiga story kwa ajili ya mshikaji wetu ambaye pia anaitwa Chris Jux, mmoja kati ya vijana ambaye pia kwenye mitandao ya kijamii, ukienda TikTok, ukienda Instagram, na imani pia umekutana na clip zake ambazo zinamuonyesha jamaa akifananishwa sana na Juma Jux, au sio? Mimi naitwa Roger, asante sana kwa time yako. By the way, una nafasi nzuri kwa ajili ya kuendelea kufuatilia interview zetu kupitia hapa Carrymastory TV. Na kwenye nyuma ya kamera niko na mshikaji wangu anaitwa Kevin Charles. Next time pia tutapiga story na star mwingine ambaye pia tutakuwa naye hapa hapa, au sio? Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.